Who is the most overrated artist that you've encountered? And your time starts now.
Otile Brown.
Hili bwana ndio jibu ambalo alilitoa aliyekuwa mwanachama wa kundi la Sauti Sol ama former member wa Sauti Sol Savara kwenye mahojiano na mtandao fulani hapa 254. Bwana mshikaji alikuwa ameulizwa kwamba ni msanii gani ambao unahisi kwamba yuko so overrated, yani kiasi kwamba yani kama anapewa heshima nyingi ambayo hadeserve ama amewekwa kwenye rank ambayo hajaifikia bado. Akasema kwamba yeye anahisi kabisa Afrika na East Africa msanii ambaye yuko so much overrated ama msanii ambaye amepewa heshima ambayo hata haendani nayo kabisa. Bila kupepesa macho, bila kufikiria hata sekunde mbili, ebana Savara alimtaja Otile Brown moja kwa moja, kitu ambacho kilipelekea paka mtangazaji ambaye alikuwa anafanya hiyo interview ama alimuuliza hilo swali akacheka kidogo na hakuweza kuexplain zaidi, yani kueleza zaidi kuhusiana na kwa nini amesema kwamba anahisi kwamba Otile Brown yuko so overrated. Sema so mara ya kwanza Otile Brown kupata upinzani kama huu hapa. Kuna kipindi mwenyewe pia alikuwa anafanya mahojiano na mtandao fulani hapa 254 na akaulizwa kuhusiana na kama kuna msanii yote wa kimataifa, yani international artist kutoka East Africa. E bana, akasema kwamba hakuna international artist hata mmoja kutoka East Africa. Hapo ndio kidogo akaoga tena matusi kutoka kwa mashabiki wa Nyashinski, akaoga matusi kutoka kwa mashabiki wa Bien, akaoga matusi pia kutoka kwa mashabiki wa Tanzania ambao wanamshabikia Diamond Platnumz and so on. Lakini sasa inaonekana kama hii vita bado mbichi, wenyewe wanakuambia kwamba vita ni vita mura, si ndio? Sasa inaonekana kabisa kwamba hasa ni wana vita fulani vya kichini chini. Kuna mashabiki ambao wamedondoka kwenye comment section pia wakawa wanamvaa Savara bwana kuhusiana na kauli yake ambayo amesema kwamba Otile Brown ni so overrated, so underrated, ni msanii ambaye yuko so overrated. Nadhani kwamba hawa ni mashabiki wa Otile Brown. Sasa sijui huu pepo utaendaje, maana kama jamaa ameamua kufungua ukurasa mpya wa beef jipya kabisa. Lakini pia baada ya taarifa hizi hapa kumfikia Otile Brown, mshikaji akaona bwana, isiwe tabu, ngoja na mimi nimjibu. Na hii ni clip ambayo nataka nikuonyeshe, ambayo inamuonyesha Otile Brown akiwa na respond kwa hiki ambacho alikuwa amekisema Savara kuhusiana na issue ya yeye kuwa overrated artist. Lakini pia Otile akawa amesema kwamba yeye anakubali, lakini anashangaa kwamba mbona pamoja na ukimya wake huo wote bado kuna washikaji ambao kama wana hate fulani hivi, sijui kama unanielewa. Anyway, kifupi ni kwamba hebu check video Otile Brown akirespond kwa hicho ambacho alikuwa amekisema Savara, alafu pia ushuke na maoni yako pale chini kwenye comment section. Stick around.
Ona hiyo sianda na icha. Listen, man, I can be losing and ninjas are winning, bro. But ninjas are just still worried about bees, and man, I can stay out of the way, bro. But ninjas are just still hating, you know? I don't want to be a king. I never wanted to be a king, you know, because I understand that I'm just a vessel. It's bigger than me, bigger than the position. You know, if you don't get to feel God in my music, then you have to check with your soul. Na mimi kwanza leo nataka mniite Mbanapua nambari 1. Sawa. There's a reason why Mbanapua anaendesha game dunia nzima, because tunaendeshwa na passion. We are sincere. Hatujui kuimba, lakini we have a story to tell. Nobody can express themselves better than Mbanapua. Nobody can tell a better story. Hauwezi kushindana na vitu vinavyoathiri moyo na nafsi.